Harmonize alimpiga ngumi
Ilikuwaje?
mbele ya polisi, mkubwa wa polisi.
Ulimfanya nini bwana?
Ile Harmonize iko clip iko nimepasuka hapa. Ile Harmonize nikamwambia na nitarudia, usije ukawa nikajifanya ati unajua kale matuta afu mpige hivi, unaona vile.
Ndio ilikuwa vile?
Sio tumeko pale, kuna mheshimiwa anaitwa Sonko governor, tulikuwa tunatatua issue ya show.
I know song.
Polisi yako hapa, huyu mheshimiwa amemleta Sonko, amemleta Harmonize, ameshikwa ako kwa kituo. Na sasa Harmonize tunaongea na nini hapa, mimi nikaitwa, wakamaliza meeting wakasema sasa hii tayari kaingie ndani. Kumbe Harmonize amenikasirikia. So anaongea Harmonize vipi vipi, naona ananisongelea tu, anajifanya ananisongelea tu, kila kidogo nimeshtukia tu, namwambia Harmonize aje, tukiwa tumeangaliana hivi.
Ah, Eriki.
Bana, ubabe wa Harmonize haujaanzia tu nchini Kenya pale, but uko kila sehemu. Utakumbuka pia ni mtu ambaye alitaka kupigana pia na moja kati ya bondia mkubwa zaidi hapa kwetu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Mwakinyo, ikapelekea pia mpaka story fulani hivi za Harmonize kuweza kutafuta kiki, kuambiwa hivyo, ikamfikia pia mpaka mtu mzima Makonda kusema kwamba anamtaka Harmonize, kama anataka kupigana naye basi aje amkate huo mkonga. Sasa nimekusogezea kama ulivyosikia hapo mwanzoni, Harmonize bana alivyokuwa 254 Kenya pale, aliweza kumpiga ngumi bana Eric Omondi. Alivyokuwa anaeleza hapo Eric Omondi kwamba Harmonize alivyoenda Kenya alimpiga Eric Omondi na akampasua pia vibaya, akapelekea mpaka mdomo wake ukapasuka na ishu nyingine kama hizo, kilichoonyesha kwamba mshikaji ni kweli ana jeuri, lakini pia mshikaji kwamba ni mbabe. Hapa namzungumzia Harmonize, ni baada ya Harmonize kumpiga Eric Omondi mbele ya polisi wa Kenya, alimpiga na mwisho wa siku akafuatisha pia ishu zake nyingine. Utakumbuka pia Eric Omondi ni mmoja pia kati ya wasanii, naweza nikasema wachekeshaji ambao wana beef kubwa, wameitengeneza beef kubwa zaidi na wasanii kutokea hapa kwetu nchini Tanzania. So ikapelekea mpaka watu wengi wakawa wanazungumza kwamba huenda Harmonize alimpiga Eric Omondi baada ya kukasirishwa na kile kitendo cha yeye Eric Omondi namzungumzia pamoja na Diamond kuweza kupishana, na Eric Omondi alivyoandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuhusiana na msanii Diamond. So Harmonize akawa kile kitu bado kipo moyoni, akaamua kumtafuta Eric Omondi na kumpiga. Na ikumbuke pia alimpiga mbele ya polisi, mbele ya waandishi wa habari, na yeye mwenyewe mtu mzima Eric Omondi kutokea nchini Kenya amekiri kabisa na kusema kwamba Harmonize aliweza kumtafuta na akampiga. Na wakati anampiga Harmonize ni kwamba Harmonize alikuwa anamsogelea sogelea kumtafutia target, ni ile wanasema wenyewe. Kwa hiyo wakati anamsogelea sogelea ndo akakutana naye akaamua ampige. Lakini sio Harmonize ni mtu ambaye anaonekana ni mtu mbabe mbabe, sio tu kwa mara kwanza. Kuna kipindi fulani alikuwa kwenye show, sasa shabiki yake mmoja akawa anataka kama kuvuruga show hivi. Alichomwambia Harmonize, alimwambia wewe tulia, nikiruka hapo nitakupiga kichwa kimoja tu. Hicho kisa kama ulishakutana nacho pia ni moja kati ya kisa ambacho kiliibua pia mtazamo hasi kwa mashabiki, mtazamo hasi kwa wasanii pia mbalimbali, kuonyesha kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao hawapendi ujinga, especially wakiwa stejini au wakiwa maeneo mbalimbali. Sasa hicho kisa nitakusikilizishia hapa, lakini bana hakikisha pia una subscribe kama huja subscribe channel yetu ya bm mbasha TV, bonyeza pia na alama ya kengele ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufuatilie pia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, tunatumia BM Mbasha. Kutufuata hivyo bana utakuwa unatupata. Sasa kwa kisa hicho ambacho Harmonize alishawahi kukizungumza ni kama hichi hapa.
Oya, mshtue mwenye jezi ya Simba huyo. Oya, wewe. Oya. Wewe. Wewe sikia. Sikia. Ukijifanyia wewe muuni, mimi nikiruka hapo nafika. Na kupiga kichwa hiki uinuki tena maisha yako. Tulia, usilete vurugu. Vurugu zako leta kwa wasanii wengine, sio kwenye show yangu.